Yes, welcome back. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea sehemu mbalimbali za ulimwengu. Pia mimi nakuwa na jukumu kubwa ama jukumu zito zaidi ya kuhakikisha kuwa nazisogeza kwako ili kusudi uweze kujifunza na kusikia mengi zaidi ya kimichezo kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho yes unakitarajia na kukitegemea kutoka hapa kwetu. Mpaka hivi sasa ligi ambapo ndo kwanza bado tuko mwanzoni mwanzoni. Yes, tukiwa bado tuko mwanzoni mwanzoni, ligi inaendelea. Yes, vinara wa magoli mpaka hivi sasa tayari wamekishaonekana msimu huu mpaka hivi sasa. Mechi ya mwisho ya jana ya Yanga na Simba, yes, tunao watu ambao kwa magoli hivi sasa wako juu sana, na hapa Maxi Mpia Nzengeli, yes, ana jumla ya magoli 9, Aziz Ki ana jumla ya magoli 9, Pacome Zouzoua ana jumla ya magoli 4. Yes, lakini pia amehusika kwenye goli 22 katika goli 25 za Young Africans. Yes, anaandika mchambuzi wa soka mahiri nguli ambaye ni Wilson Aluma, anasema good morning kutoka mitaa ya Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam. Fanya kama unapunga hivi, yani ile high five. Yes, watu wameandika nini? Watu wamejibu nini kwenye comment section? Nataka nipite nione ni kitu gani ambacho watu wameweza kumjibu mzee wa Jambia, ama ni kitu gani wameweza kukisema mara baada ya ujumbe huu. Yes, huyu anasema ulisema Simba anaingia kama underdog, wenzio studio wakakubishia. Simba anaingia kama underdog, wenzio studio wakakubishia. Anasema kaka, nahisi nimeamka ila akili bado imelala. Ule mchanganyo wa jana ni mkubwa kwa kweli. Hii wiki ni ngumu sana hadi Bankata na iona treni. Akamwambia huyu pole sana. Ese anasema ila bro huwa unaonaga mbali sana. Anasema sitakuwa online mwezi mzima sababu zipo nje ya uwezo wangu. Bro, tunaomba ule uchambuzi uliotukuka. Anasema naona umesahau mpaka kuleta makala za grocery ya soka. Umekuwa kama kamati ya masaa 72 ya bodi ya ligi. Mzee Jambia anamjibu anasema jana tulikuwa na kipindi live uwanjani ndio maana nikashindwa kuandika. Anasema Pacome kahusika gol 5, rudia hesabu utaipata. Yes, akasema yes, nitarekebisha hapo, shukran. Na nimemkumbuka sana marehemu Hans Poppe. Anasema wewe mzee wa Jambia ndio mchambuzi wangu bora, ukweli unasema right. Simba wangesikia maneno yako siku ile wasingetia timu saluti mkuu. Jana hamna ulichojifunza kwenye mechi ya Simba versus Yanga. Mzee Jambia amemjibu akasema da, jana nilibanwa, tulikuwa live uwanjani, sema inabidi niandike tu. Leo hef haingii hapo. Ase anasema mpunguze kuposti, mtasababishia tuzimie na kufa kabisa. Huyu anasema Pacome amehusika kwenye goli 5. Huyu anasema da, nimesahau assist yake dhidi ya Singida Big Stars, nitarekebisha. Asema nini, hata iweje Simba ni bingwa msimu huu. Save my comments. We don't want peace, we need violence. Thank you for the selfie yesterday. I think it was your first picture with the fan yesterday, kwa sababu nilikuwa kwanza ukiwa unashuka tu kwenye usafiri. Tabulale la sawa. Huyu anasema wachezaji wameamua kutudhalilisha mashabiki wa Simba. Anasema rekebisha baba, Pacome kahusika 5, yani goli 4 assist 1. Okay, anasema ili uwe bingwa lazima uipite point hii Yanga iliyokugongesha mkono. Mtu wa maono anasema bado hujasema, mliwaita viongozi wao wahuni, vipi sasa wameacha uhuni? Kwani hii mechi silichezwa jana, leo inahusikaje sasa bro wangu? Anasema vipi yule kiungo wako jana alikuwepo uwanjani, alafu mbona hatujakuzoelea na makala fupi fupi hivyo? Wachambuzi bado hamjasema. Bado tunasubiri uchambuzi wako na unapata kigugumizi. Huyu anasema bado hamjasema, yani hapo bado. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau, kutoka kwa mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na mechi ya siku ya jana. Huyu anasema Anasema tunasubiri makala yako ile unaitoaga ukiwa haujavuta. Pacome goli 4 assist 1, Pacome goli na assist ni 7. Zamu yenu wanayanga wote, ile atapita, hatutaki mseme yote, andika kuhusu Simba abaki huko huko. Kuna wakati wa furaha na wakati wa machozi. Anasema okay, anasema najua ndugu, leo una furaha sana. Wale waliokuwa wanakubishia kwa takwimu zako na uchambuzi wako leo watakaa kimya kama maji ya mtungini. Kula tano mzee wa kazi ni mwendo wa 5G tu kwa timu bishi zote. Love anasema kaka, wewe ndio msemaji wetu, ukikanyaga hivyo tuna hofu watakupoteza, maana unasema ukweli 100%. Ndugu yako Lea anakupinga mno, ila anajua ukubwa wa maneno yako. Anasema kwa kifupi, goli zote 25 wamehusika wa hao watu. Usiwakimbie ndugu zako, this I promise you babla. Lakini huyu anasemaje? Anasema this guys are serious, kwa kweli watafika mbali kwenye CAF Champions League. Anasema watupie taulo Makolo utawaua. Mzee wa Jambia anasema umeumia sana chambuzi la Makolo. Bro, watu wanakuchukulia kama mjinga fulani hivi, lakini wewe ni mtu sana. Mungu akuweke sana ili tujifunze na tucheke kupitia wewe. Jana hatujaona grocery ya soka kaka mkubwa. Nini shida? Anasema posti msimamo wa ligi, watu wanataka kuziona timu zao. Brother, mechi ya mchongo Simba wameuza mechi, Yanga hana uwezo huo wa kumfunga Simba goli 5 abadani. Sawa sawa, yes, mbona haujamalizia hapo chini? Anasema na ulisema Simba anaingia kama underdog wakakubishia, alafu watujuze, je, na Simba ni tawi la Yanga? Uliwapa mbinu Azam eti wamzuie Aziz Ki, ukawapa mbinu Simba eti wamzuie Aucho da, ila zote umefeli. Umemnyima Pacome asisti, anayo moja inaitwa map. Sawa, wenzetu hawajapata usingizi kiukweli. Kila tukiwaangalia asubuhi ni dhahiri kabisa hawaamini kama wamekula mkono. Anasema uchambuzi wangu wa mabao matano, goli la kwanza lilipatikana baada ya pasi fupi ya kamati ya watu 20. La pili ni makosa ya objective kuokoa mpira badala ya kupasia. La tatu ni ujinga wa mvua kunyesha kisha ikakata bila taarifa yote. La nne ni makosa ya wachezaji wao kutokagua uwanja. La tano ni kumpiga mshambuliaji ngwala mbaya sana tena sana. Ile ngwala ilikuwa hatari sana, kama vile tupo Gaza. Ngwala ile imesumbua sana mioyo ya mashabiki mpaka imefikia shabiki kumpiga ngwala shabiki mwenzie wakati anamuonesha mfano wa ile ngwala. Naomba TFF wasiruhusu tena ngwala za namna ile. Unbeaten imechacha kwa sababu ya Mr Objective. Ushauri wangu nini? Ushauri wangu ni huu: kutoka kuwa msemaji la kafu mpaka kuwa semaji la Bunju ni hatua kubwa sana tena sana. Usikate tamaa, kwa sababu mkandaji ya kuumia, ila aliiona ile fedhea ijayo akajisemesha ya nini mie. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka wakitoa maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa.